Naitwa Gloria Njiu, ni mkuu wa kitengo cha huduma za kidigitali katika NCBA Bank. Jiunga na kudhamini forum hii ili kusherehekea na kuwapongeza wanawake wanaofanya vizuri katika sekta hii ya kifedha Tanzania, na ninaamini kabisa ni hamasa tosha kwa wanawake kwa kuwa hapo mwanzo hawakuwa wakipewa nafasi ya kutambulika, wa kupongezwa kwa kazi nzuri ambao wanaifanya, na ninaamini kabisa kwamba itakuwa ni chachu kumjenga mwanamke na kuamini kabisa utendaji wake mzuri utatambulika na utaendelewa kutiwa moyo. Sawa. Tunawakaribisha NCBA Bank, ni benki ambayo pia tuko mstari wa mbele katika kumwezesha mwanamke kupata huduma za kibenki hasa kupitia huduma zetu za kidigitali, huduma yetu ya Empower kwa muunganiko na Vodacom Tanzania. Tunamwezesha mwanamke mjasiriamali mdogo mdogo aweze kupata mtaji, aweze kuongeza biashara yake kwa kupitia tu simu yake ya mkononi. Asante.
Kwa jina naitwa Helena Mzena, ni Chief Financial Officer wa Jubilee Life Insurance. Kweli kwa leo asubuhi ya leo tuko hapa tumekutana kama wanawake katika hii forum ya Women in Financial. Ni forum nzuri na tumependa kujumuika katika forum hii kwa kuwa tunatambua sisi kama Jubilee Life Insurance tunatambua umuhimu wa wanawake katika jamii na tunavyojua kwamba wanawake ni wana mchango mkubwa katika jamii zetu, katika kuanzia level ya familia, katika level ya jamii kwa ujumla na kwa taifa kwa ujumla. Na sisi kama Jubilee tuliamua kujumuika na kuweza kuisupport hii forum kwa sababu tunajua ni lengo kubwa lake ni kuendelea kunyanyua wanawake na kuendelea kutambua uwepo wa wanawake na mchango wa wanawake katika eneo la finance. Na Jubilee tuna products ambazo zinalenga kabisa jamii, na kwa upande wa wanawake zinalenga wanawake kwamba tuna product inaitwa Career Life, ambayo hiyo product ni ya ada kwa ajili ya shule ya watoto. Kwa hiyo tunajua kila mwanamke anatamani sana mtoto wake afikie malengo yake, especially yale ya kielimu. Kwa hiyo hiyo product ulionao ni kwamba product inasaidia mtoto kuwa na hela ya kumpeleka shule, kwa maana ada ya shule pale anapokuwa anataka kwenda shule, kwa mfano chuo au elimu za juu, ambapo kwamba mzazi anaanza kuchangia kidogo kidogo kuanzia pale mtoto anapozaliwa. Unaweza ukaanza mtoto anapozaliwa mpaka pale mtoto ambapo atafikia umri wa kwenda shule au kwenda hicho chuo. Kwa maana mzazi akianza kuchangia tangu hicho kipindi, ina maana ikifika muda wa kwenda shule ile hela ipo na mzazi hatakuwa na stress ya aina yoyote, kwa sababu mtoto wake atakuwa anaenda shule. Na ikitokea pia hapo katikati mzazi labda akapata ulemavu wa kudumu au kwa bahati mbaya ameondoka duniani, ina maana fedha ya kumpeleka mtoto ipo. Na hapo ndio inapokuwa kwamba bima inapoingilia kati, kwamba mzazi hata kuwepo kuchangia, lakini ile hela kwa sababu alishaanza plan na Jubilee, Jubilee Life Insurance watalipa ile fedha ile ile. Kama mzazi alikuwa amepanga kwamba nitahitaji kama milioni 20 wakati mtoto anaenda chuo, kwa maana hiyo Jubilee itatoa ile hela na mtoto ataenda shule. Kwa hiyo tunapenda kuzidi kuhamasisha wazazi, wanawake tuendelee kuangalia product kama hizi za bima ya maisha ya Jubilee Life Insurance. Ni product nzuri sana ambazo zinatuwekea kuwa na uhakika wa elimu za watoto wetu pale watakapofika umri wa kwenda shule. Kwa hiyo pia kwa hapa tunashukuru sana kwa forum hii iliyoandaliwa na wanawake wenyewe wakijumuika na baadhi ya wanaume na mashirika mbalimbali ya bima na benki. Hizi program ni nzuri sana kwa sababu zinazidi kuelimisha jamii na tumefurahi sana kujumuika. Asanteni. Naitwa Helena Mzena, ni CFO wa Jubilee Life Insurance au Chief Financial Officer.
Lakini labda unaambiaje wanawake kuhusu kusapoti kuingia katika taasisi za kifedha?
Kwa kweli hilo ni swali zuri sana. Wanawake, ningependa kwamba kila mwanamke anaweza, na kama hapa asubuhi tumeshasikia, tumepata ujumbe mzuri kabisa kutoka kwa chief guest kwamba kweli wanawake wote wanaweza. Hakuna mwanamke asiyeweza kufanya kitu kama vile mwanamume anavyoweza, kwa sababu wote tuna karama zile zile tumepewa na Mwenyezi Mungu. Kwa maana hiyo, ina maana ni kwamba tu sisi tunakuwa tuna labda uogopa kidogo au tunajihisi kwamba hatutaweza, lakini kila mwanamke anaweza kufika pale alipopania na hata na zaidi ya ambapo mwanamke amefika. Tumeona wanawake wako wamefika kabisa katika level kubwa, lakini kuna wanawake, kila mwanamke kama mwanamume anaweza kuwa rais, mwanamke pia anaweza kuwa rais. Kwa hiyo tusirudi nyuma, tusote maisha yetu na tuende mbele, tusogee mbele, tutafika.